Asante mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Leo nipo umbali wa kilomita 638 kutoka Dar es Salaam, wanapaita Tura. Hapa ni Tabora mtazamaji, mahali ambapo shirika la reli Tanzania TRC linamiliki maeneo ya uchimbaji wa kokoto, lakini pia uwepo wa viwanda vya kuzalisha kokoto. Na kama ambavyo unashuhudia nyuma yangu ni kazi inaendelea kwenye kiwanda hiki cha uzalishaji wa kokoto ambacho kwa siku mtazamaji ni uzalisha mita za ujazo 500 za kokoto zinazalishwa hapa. Na lengo mtazamaji ni kuhakikisha kabisa kwamba mradi wetu wa ukarabati wa reli ya kati Dar es Salaam hadi Isaka unakamilika kwa wakati. Sasa kufahamu hayo mengi ambayo nimekuandalia kwenye taarifa yetu hii ya habari, ungana nami Beni Mwanantala tuweze kujua mengi zaidi. Karibu. Mtazamaji, Reli TV imezungumza na mhandisi wa mradi ukarabati wa miundombinu ya reli ya zamani au mita gauge, mhandisi Edwin Leonard kutoka shirika la reli nchini TRC, ambaye anazungumzia kuhusu eneo hili la kiwanda cha uzalishaji kokoto zinazotumika kwenye mradi huo.
Na hapa ndipo mkandarasi anapozalisha kokoto kwa ajili ya mradi. Tunayo maeneo mengine karibu 7 katika mradi huu ambayo yanafanya kazi hii pia. Huko maeneo mengine ipo viwanda vinavyofanana na hivi ambavyo vinazalisha kokoto kwa ajili ya reli.
Lakini Tura ndio kubwa.
Tura ndio kubwa na Tura ni sehemu ya TRC. Kwa hiyo mkandarasi amepewa eneo hili kwa makubaliano maalum, anazalisha kokoto kwa ajili ya mradi, lakini ni eneo la TRC.
Tuambie kokoto ambazo zinazalishwa hapa kwa siku ni kiasi gani?
Kokoto zinazozalishwa hapa kwa siku ni wastani wa mita za ujazo 500 kwa siku. Na hapa tuna shehena ya kokoto ya karibu mita za ujazo 38,000 na uzalishaji bado unaendelea. Na hii kama nilivyosema ni sehemu mojawapo tu. Kuna sehemu zingine huko katika loti zingine ambako mkandarasi pia anafanya kazi kama hii.
Asante mtazamaji, baada ya kushuhudia kazi kubwa inayofanyika katika kiwanda cha uzalishaji wa kokoto, sasa tumekuja kwenye machimbo. Machimbo haya ndipo ambapo kuna mwamba chini ya ardhi ambapo mawe yanachimbwa humu ndani, na kama ambavyo unashuhudia mtazamaji, unaweza kuona namna ambavyo kazi kubwa mtazamaji inafanyika hapa. Nilipo niko chini ya mwamba huu, ukiangalia juu kule yote ni mawe, lakini mwamba huu upo chini ya ardhi. Sasa nakuja kuzungumza hapa na mhandisi Edwin ambaye yeye ni mhandisi wa mradi, atuambie kwa kina kuhusiana na eneo hili. Karibu. Mtazamaji, eneo hili la machimbo ya kokoto lipo hapa Tura mkoani Tabora. Lina ukubwa wa hekari zaidi ya 160 likiwa linamilikiwa na shirika la reli nchini TRC ambalo linatajwa kuwa na sifa ya uwepo wa mwamba mgumu ulio chini ya ardhi. Eneo hili huzalisha kokoto zinazotumika katika ujenzi na ukarabati wa mtandao wa reli hapa nchini. Inatajwa kuwa mnamo kati ya mwaka 2012 na mwaka 2015 kipande cha kilomita 89 kutoka Kitaraka hadi Malongwe kilifanyiwa ukarabati kwa kutumia kokoto zinazozalishwa kwenye eneo hili.
Hapa tuko katika chanzo hasa yanakotoka mawe ambayo yanasagwa katika mtambo ambao mliuona, na hapa tunayo hazina kubwa ya mawe ambayo imekuwa ikitumika katika mradi wa reli. Miradi mingi ya reli ambayo tumeifanya tumetoa hapa kokoto, lakini mpaka sasa tunaendelea kutoa hapa na bado hazina iko kubwa sana, tunaweza kuendelea kuitumia hata katika miradi mingine. Na hii ni faida kubwa kwa taifa letu kuwa na sehemu kubwa kama hii ambayo inamilikiwa na shirika la reli ambayo inaweza ikatumika hata katika ukarabati wa miradi mingine ya reli mara tunapohitaji kokoto kwa ajili ya ukarabati.
Kwa hiyo eneo hili linatoa kokoto nyingi ambazo zinakwenda kwenye miradi mbalimbali, lakini hasa hasa wa reli.
Naam, miradi mingi ya reli tunatumia kokoto kutoka hapa kwa sababu eneo hili limefanyiwa utafiti muda mrefu na limethibitishwa kwamba mawe yake ni mazuri na yanafaa kwa ajili ya kokoto hasa za reli kwa ugumu uliopo na unaohitajika.
Sasa eneo hili lipo chini ya TRC, pengine unawaambia nini sasa Watanzania kuhusiana na miradi yetu hasa ujenzi wa reli?
Naam, nawaambia Watanzania tuwe macho tu, tuendelee kutunza miradi yetu. Hazina tulionayo ni kubwa katika taifa letu. Mfano ni machimbo haya ya mawe kwa ajili ya kokoto zinazoweza kutumika kwenye reli yetu, ni faida kubwa kwa taifa letu. Kwa hiyo sehemu kama hizi inatakiwa sisi wenyewe tuzilinde na kuepuka uvamizi. Haifai kuvamia sehemu kama hizi kwa sababu ni kwa manufaa ya taifa na kwa wananchi wote.
Mtazamaji, hapo awali Reli TV imezungumza na mhandisi Edwin kuhusiana na namna kokoto hizi zinavyotumika kwenye ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya reli, ikiwemo kushuhudia zoezi hili la kokoto kushindiliwa juu ya tuta la reli ili kuifanya reli iwe imara.
Hapa tuko kilomita 536 katikati ya Kintinku na Makutupora, na kazi inayofanyika hapa ni tamping. Tunafanya tamping kwa kutumia mashine ya kisasa kabisa ambayo kimsingi pamoja na vitu vingine inaweza kufanya kazi tatu. Wakati huo huo inakuwa inashindilia kokoto chini ya slipa na inanyanyua reli na pia inarekebisha alignment. Kwa hiyo unaweza kuona ni mashine ya kisasa ambayo ikipita baadaye huku nyuma unaona reli imenyooka na imeshindiliwa vizuri.
Naam, asante mtazamaji, ama kwa hakika unashuhudia namna ambavyo taifa letu limebarikiwa kuwa na miamba iliyopo chini ya ardhi ambayo inasaidia sasa kuzalisha kokoto ambazo zinatumika kwenye miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Nikiripoti kutoka hapa eneo hili la machimbo ya Tura mkoani Tabora, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.